Assalamu alaikum and hello everyone, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ya maqluba, ni resipi ya Saudi Arabia na ni resipi ya ups and down kama mnavyoona. Natumai mutaipenda sana resipi hii na pia mutaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wapendao, na pia msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Katika kikaango chako utaweka mafuta ya kupikia, kitunguu maji ulichokikatakata, utaweka majani ya mdalasini, mbegu za dania, iliki pamoja na karafuu. Pia utaweka manjano, pilipili manga na chumvi. Utakoroga vizuri na utavipika kwa muda wa dakika 1 hadi 2. Baada ya hapo sasa utachukua kuku wako ulio mkatakata vizuri kama hivi. Mimi nimetumia sehemu ya mguu na paja, lakini wewe unaweza tumia hata kuku mzima ni sawa, ama sehemu zote zile za kuku unazopenda.
Alafu tutaacha kuku.
Wetu apikike kwa muda wa dakika 1 kabla ya kumgeuza, alafu unakuja unamgeuza geuza kama hivi ili aweze kushika hizi viungo vizuri kabisa. Alafu pia tutamfinika huyu kuku aweze kupikika vizuri na kukolea viungo kwa muda wa dakika 3 kabla ya kuweka maji. Baada ya dakika 3 unakuja kufungua kama hivi, alafu unakoroga na unaweka maji kama vikombe 6 hivi, ndio huyu kuku aweze kupikika. Na pia nilisahau kuweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi. Hapa nimeweka nusu kijiko cha chai, lakini kama itakuwa haupendi sio lazima kuweka. Kwa hivyo hapa tunafunika kuku wetu sasa kwa muda dakika 15. Baada ya dakika 15 kuku wetu ameiva.
Kwa hivyo sasa mtoa kuku
Sasa kuku katika hii supu. Alafu sasa hii supu tunachunga ili kutoa hizi spices. Alafu hii supu yetu tutakuja kuitumia baadaye. Kwa hivyo tuna kando, okay? Utachukua kitunguu maji kimoja ama viwili, utavikatakata kama hivi. Alafu utachukua viazi vyako viwili, utavichambua na pia utavikatakata kama hivi. Utachukua bilinganya, utaliosha na kulikatakata kama hivi. Hapa langu limekuwa kubwa sana, kwa hivyo nilikata mduara kisha nikarudi nikalikata katikati kwa sababu ilikuwa ni kubwa sana. Hii kama ni dogo unalikata tu raundi peke yake. Baada ya hapo sasa tunakata pilipili boga, nayo pia utalikata mduara kama hivi. Alafu tumemaliza kukatakata kila kitu kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa tunaanza kukaranga mboga mboga zetu. Utakaranga vitunguu vyako hadi viwe kala nzuri kama hivi. Baada ya hapo utaendelea kuweka mabilinganya yako na utayakaranga hadi yawe vizuri kama hivi. Utaendelea na kukaranga viazi hadi viwe kala nzuri kama hivi. Na pia nilitumia karoti, sikuonesha. Kwa hivyo baada ya kukaranga pilipili boga hapa utazikaranga nazo pia hadi yani kwa muda mchache tu unazitoa. Alafu nilitumia karoti, kwa hivyo karoti nazo pia nitazikaranga kwa muda mchache hivi, dakika 2, alafu tunazitoa. Kwa hivyo itakuwa hapa tumekaranga vitu zetu zote ama mboga mboga zetu zote hadi tukamaliza. Kwa hivyo sasa tuendeleeni na upishi wetu, okay? Hapa nipo na mchele niliouosha na nikauloweka kwa muda wa nusu saa na nimetumia vikombe 3. Nimeweka manjano, pilipili manga na chumvi. Baada ya hapo utakoroga vizuri ama kuchanganya vizuri kama hivi. Alafu sasa utachukua sufuria yako na kuanza kupanga kuku. Hapa nimeweka hii karatasi, lakini si lazima kuweka hii karatasi. Nimeweka hii kwa kupenda kwangu ama ili kunisaidia visishike.
Alafu unapanga kuku wako vizuri, alafu hapo unaweka viazi chini, alafu tunaendelea na kuweka mabilinganya yetu. Alafu hapo naweka karoti, naweka pilipili boga. Kwa hivyo tunapanga layers baada ya layers vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa tunaweka vitunguu vyetu kama hivi. Baada ya kumaliza kuweka vitunguu, sasa tunaweka mchele wetu. Unaumimina vizuri kabisa mchele wako kama hivi, alafu unautandaza vizuri kabisa kama hivi ili uweze kutandazika vizuri kote, kila sehemu unafinika hizo viungo au hizo mboga mboga vizuri unazifinika. Alafu sasa hapa tunaweka ile supu yetu. Hii supu sasa nimeipunguza ikawa vikombe 4.5. Natumia hii mwiko kufanya hivi ili iweze kuenea katika huu mchele kila mahali kama mnavyoona. Kwa hivyo utaendelea hivi hadi umalize. Baada ya kumaliza sasa hapa inabidi utengeze tena vizuri, uhakikishe maji ama hiyo supu imeenea kila mahali vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa kutengeza vizuri mchele wako kama hivi, sasa hapa unachukua foil ama kama itakuwa unatumia nini kufinikia ili iweze kufinika hii sufuria vizuri kabisa.
Sasa
Unachukua ufuniko wako unawekelea juu kama hivi ili upepo usiweze kuingia. Baada ya hapo sasa unachukua sufuria yako unaiweka jikoni, na hapa tutapika kwa moto wa katikati, sio moto mdogo sana, pia sio moto mwingi, yani moto wa katikati ndio chakula chetu kisiweze kuungua. Kwa hivyo hapa tutapika kwa muda kama wa dakika 15 hivi, alafu unakuja unafungua. Hapa ni vizuri uchanganye huu mchele wako hivi, yani ukoroge kwa juu, yani juu juu kama hivi, upate kuchanganyikana vizuri ndio uweze kupikika vizuri. Baada ya hapo sasa unakuja unaufinika tena vizuri na utafinika na kuuacha sasa upikike hadi ukauke. Hapa utachukua kama dakika 25 hadi nusu saa kuja kukauka vizuri kabisa. Okay? Baada ya hapo sasa, baada ya nusu saa unakuja kufungua mchele wako na itakuwa umeiva vizuri kabisa. Lakini sasa hautaufungua, utauacha utulie kama hivi kwa muda wa dakika 20 kabla ya kuja kuufungua. Baada ya dakika 20 sasa unakuja unafungua, itakuwa umepumzika ni vizuri, ndio ukija ukiumimina sasa utatokelezea vizuri kabisa. Ukija ukiutoa tu na kuja kuupekua, ujue hautatoka vizuri. Kwa hivyo hapo unaupekua kama hivi na kuupiga piga ili iweze kutoka vizuri kabisa. Na mimi nimetumia ile karatasi imenisaidia, lakini hata bila hii karatasi bado chakula chako kitapinduka, kitakuwa vizuri tu, bora tu uwe umetumia moto wa kiasi. Kama mnavyoona chakula chetu kipo tayari, na hapo ukiangalia viazi vimeiva vizuri kabisa, na tukiangalia kuku hapa naye pia ameiva vizuri kabisa, mnamwona ameiva vizuri kabisa, yuko mlaini vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunaonja chakula chetu tukisikie kinaonja vipi. Yaani hapa ni mautamu tam tam. Natumai mutajaribu resipi hii na pia mutaipenda kama nilivyoipenda mimi. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa uwapendao. Na pia msisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Nawapenda sana, asanteni kwa support zenu. Bye.